Mahubiri yoyote yatakuelekeza wewe namna ya kufanya, namna ya kuenenda, namna ya kuongeza bidii, namna ya kuacha mabaya yoyote. Kwa unaposikia unatii maagizo yake. Anasemaje hapo?
Ndipo Bwana Mungu wako
Ndipo taratibu anasema, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yako.
atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Unasikia? Atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Baada ya kufanya kutunza, kufanya maagizo yake yote, ndipo Bwana Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yako, atakapotukuza juu ya mataifa yote, atakapotukuza kazi yako, atakapotukuza biashara yako, atakapotukuza uchumi wako, atakapotukuza familia yako, atatukuzwa, atakutukuza. Jamani, sio mimi nasema, bali Biblia ndivyo inavyosema. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza, kufanya yote ni kuagiza hivi leo. Anasema ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote. Unashangaa biashara yako ina kibali kutoka mbali. Hata kama majirani hawaji kwenye biashara yako, Mungu atakutukuza kijijini, huko mbali, watakuja kwenye biashara yako, watakuja kwenye uchumi wako, kwa sababu umesikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Yaani kuna watu ambao watakanyaga kanyaga wakasema, Bwana biashara yako haistahili Bwana, achana naye, nenda kwa yule. Lakini kwa kuwa Bwana Mungu wako ametukuza biashara yako, ametukuza jina lako, hakuna atakayepinga. Watakuona kwa macho yako, unainuka, unastawi, unapiga hatua, kwa sababu umetii sauti ya Bwana Mungu wako. Usipotii sauti ya Bwana Mungu wako, ni tafsiri ya kukataa kutukuzwa. Ikiwa Bwana Mungu anasema itakuwa siku utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza, kufanya maagizo yote, ndipo nitakapokutukuza. Manake kipengele hiki kinafundisha ukikataa kutii ama kumsikiliza kwa bidii, kutii, kufanya maagizo yake yote, maanake wewe umekataa kutukuzwa. Chochote usichokisikia Mungu anachokwambia, chochote unachokaidi mbele za Mungu kuambiwa, maanake umekataa kutukuzwa. Kwa baraka za Mungu ili zije juu yako, cha kwanza anachoangaliaga ni utii. Kuna siku nikwambia hata shetani kumtoa kwenye maisha yako, kinachotanguliaga ni utii. Si unaanza sema kwa jina la Yesu. Yakobo 4:7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Imeanza kumpiga shetani. Anaanza kusema mtiini nani? Mungu. Maana ukimtii Mungu, yeye anapenda watii. Utakapomtii atakupa nguvu ya kumpinga shetani, atakimbia. Na vile vile baraka zije juu yako, anza utii. Yale mambo yote yasiyompendeza Mungu anza kuacha na kuyatupa. Anza kuwa mtii kama Mungu anavyotaka. Bwana atakupandisha, Bwana atakunyanyua, Bwana atakupeleka viwango na viwango, atakutukuza. Na mchana leo naamuru anayetii atukuzwe, atukuzwe. Bwana kutukuze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen kishindo na iwe juu yako. Mstari wa ngapi huu unafuata? Mstari wa pili anasemaje?
Na baraka hizi zote zitakujia
Na baraka hizi zote zitakuja. Sema baraka hizi zote. Unasikia mstari wa pili, si ndio? Na baraka hizi zote zitakujilia wapi? Juu. Na baraka hizi zote. Jamani, hapa ameandikiwa mimi na wewe. Baada ya kusikia utii kule juu, asema na baraka hizi zote. Unaposoma Biblia, hayo sio maandiko tu, sio maneno tu ya kawaida. Maanake hayo unayosoma ukiyafanyia kazi, baraka hizi zote zitakujilia wapi? Na kufanyaje?
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu Wako. Yaani ningekuwa mimi ningepiga makofi. Baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ndio maana namba 2 nasema namba ngapi? 3 2. Utii sauti ya Mungu. Kazi ya kwanza itakayofanya baraka za Mungu zikujilie juu yako ni kutii sauti ya Mungu. Basi baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maana usiposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, baraka hizi haziwezi zikaja zikakupata, kwa sababu Mungu anatafuta watu watii, anawapa neema hawa, anawabariki hawa, anawanyanyua hawa, anawapigisha hatua hawa, kwa sababu wamesikia sauti ya Bwana Mungu kwa kutii. Alafu anasemaje?
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Wapi? Utalima vitu vitalimika. Mashambani, wengine mashamba Dar es Salaam hayapo. Wengine mashamba ni duka. Mashamba si ni hardware. Mashamba si ni biashara yoyote, shamba hilo. Si kitu. Wengine mashamba yapo vijijini analima kabisa. Bwana anasema atakubariki mashambani, atakubariki utokapo, atakubariki mjini utokapo na uingiapo. Manake nguvu ya utajiri itakuwa ndani yako, utakanyaga popote. Watu wamelima vilimiki, lakini anaingia aliyebarikiwa na Mungu, aliyesikia sauti ya Mungu, anakanyaga pale, anafanikiwa na hawezi kapingwa, kwa kuwa upako wa baraka upo juu yako. Ana kila anachokifanya, nguvu ya Mungu ipo ya utajiri kwa mikono yake, anafanya chochote kinafanikiwa. Hii ndio kanuni ya wewe uliyebarikiwa. Unafanya chochote hakikatai, kinaenda mbele. Wengine wanashika vinakufa kufa, lakini we havifi vifi. Na leo natamka mikono yako ukashike kazi yako, isiwe inakufa kufa, isiwe inaharibika haribika, ipige hatua. Sema amen kishindo katika jina la Yesu. Punga mkono juu namna hii, sukuma jirani yako ambaye uko tayari wewe kubarikiwa. Mwingine hana habari, anasinzia. Sikisa. Yaani ukiona unasinzia na injili kama hii, umelogwa kabisa, umerogeka. Yaani sio bure. Kwa nini Elisa hajaimba sio bure? Sio bure. Kwa nini hajaimba lakini sio bure? Yaani unasinzia injili. Hebu tikisa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie ukiona unasinzia sio bure. Sio. Rudia tena. Rudia tena. Na shetani wa ajabu anapoona tunatamka baraka hapa, anakufanya usinzie usipokee. Hebu sikubali kusinzia, kaa mpaka mwishoni. Baraka ziwe juu yako, baraka ziambatane na wewe, baraka ziende na wewe. Ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe mjini, ubarikiwe mashambani, libarikiwe kazi lako, libarikiwe uzao wa tumbo lako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Hata kama hujabarikiwa, baraka zipo, pokea baraka hizo. Hata kama watoto wako wamekwama wapi, Bwana asema utabarikiwa wewe, uzao wa tumbo lako uko hapa. Watoto wako wabarikiwe mashuleni, wabarikiwe huko walipo, wabarikiwe nyumbani kwako, wabarikiwe walipokaa. Pokea hiyo neema iwe juu yako.